Ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 GGG 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa niko na Peace Kali, mwanadada mmoja mrembo sana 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 sana. Atakwenda kujitambulisha majina mwenyewe, ila kwa sisi tunazoea kumuita Miss Arizona. So aniaje?
Poa.
Mambo anasemaje?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, nakuona umependeza sana, umetupia sana kinyamwezi. Eh?
Oh, thank you.
Ah, naona shemeji ndo anagharamia sana vitu vingi nini, eh?
Yes.
Au sio?
Mm-hmm.
Alright, kwa wasio kujua labda wangetaka kujua jina lako unaitwa nani? Sisi tumekuzoea kwa jina la Miss Arizona.
Oh, by the way, my name is Wema.
Wema. Jina nzuri.
Thank you.
Hongera sana.
Asante.
Wow. So naona vitu vingi sana makupendeza nini? Hivi vitu unaweza kutuambia vimegharimu kiasi gani?
Gharama. Kiukweli sijui gharama cause ilikuwa Valentine gift, so sikumuuliza my boyfriend like how much I spend.
Wow. Kwa hivyo vitu boyfriend ndio amefanya hivyo.
Yeah.
Wow. Hongera sana kwa kaka shemeji bwana. Alright. So mimi nimekuzoea na nimekuona mara nyingi sana kwa video vixen. Unafanya sana video na video yangu ya kwanza mimi kuona ukihusika mle ndani ni video ya Badman Is. Tuambie kwanza kuhusiana na upande wako wa kushoot video kwa video vixen. Hilo swala lilianzaje?
Like to be honest, me I've been nilikuwa na practice a lot of times, but Badman ni kaka yangu. So that was just a tryout. Kuangalia kama yana I'm ready and everything. Kuanzia pale then I kept going.
Okay, ungetaka ungepandisha mic kidogo kwa juu ili watu wasije kwa wakusikia bana.
Alright.
So, okay, ulisema Badman Is ni kaka yako.
Yeah.
Na ilikuwaje wewe na brother yako mkashirikiana kwenye video moja au kuona ugumu wowote labda?
No. Unajua like mimi ni mtu ambaye natakaga na yeye ni huwa anapenda kusupport kaka zangu sana.
Ndio.
So kipindi alileta mawazo I was like, you know what bro, let's do it.
Okay. Kwa mara yako ya kwanza nafikiri kwa sababu ni mara ya kwanza, ugumu gani ambao uliupitia kwenye video?
Hakukuwa changamoto nyingi.
Au kweli?
Mhm.
Kwa kila kitu kilienda fresh kabisa.
Yeah.
Inaonekana ulikuwa ushazoea kidogo kabla ya Badman Is nini?
Oh, nilizoea like kuita ma video kufuatana, so especially like on the lives zile mashow ambao alikuwa anafanya sana sana Arizona, so I used to do that.
Ndio. Alright.
Mhm.
Kuna jina la Miss Arizona ambalo ulipewa na K-Light, mtaalamu bwana K-Light. So hilo jina limekutrendisha sana na ndio jina ambalo watu wengi wanalijua. Tuambie kuhusiana na mahusiano yako na K-Light, ilikuwaje kwaje? Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ulilalamika kwamba oh, K-Light nimepungua kwa sababu yake, amenitesa nini, ulikuwa unaongea na Nelly. Kwa kuhusiana na hilo swala, tuambie kwanza kuhusiana na hilo swala la wewe na K-Light. Mahusiano yenu yaliishia wapi?
Dear ex, mahusiano alishia tu pale pale, ex arudiwe, right?
Ex arudiwe.
Mhm.
Kwa lakini ex wako mlikuwa mna date naye.
Yeah.
Na swala la kusema kwamba alikukondesha ukakonda ni kwa sababu yake nini? Ni kweli?
That was just something. But hell no. No.
Ah, lakini ulisema wewe mwenyewe.
Yeah, I did.
Wow, kweli?
Yeah.
Okay. Kuna skendo nyingine ambayo inazidi kuzagaa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimesikia sikia kwa mbalimbali kuhusiana na wewe na Lisa. Nasikia kwamba mligombania mwanaume. Na bifu yenu wewe na Lisa.
Amna.
Tuambie kwanza chanzo cha bifu yako wewe na Lisa ni nini?
Amna. Sio mwanaume. I mean, Alisa tulikuwa tu tunaishi pamoja. That's it.
Na afu mlikuwa close sana nini?
Yeah.
Sana sana.
Mhm.
Kaka, I mean, mlikuwa kama dada na dada hivi.
Yeah.
Mkubwa na mdogo, si?
Best friends, yeah.
Best friends.
Ila ni ile tu unajua urafiki wa wanawake ndio hivyo tena, ila sio wanaume.
Lakini wamesema kwamba ni mwanaume ndio mmegombania.
Sasa mwanaume gani?
Ndio tunataka utuambie sasa, utuweke bayana.
Amna, mimi kuhusu huyo mwanaume sijui, afu navisikia kwako sasa hivi, sijawahi visikia kiukweli.
Aya, tuambie basi chanzo cha ugomvi kwa sababu mlirushiana madongo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii mkatu.
Nikiwaza hujawahi kuniona mimi narusha dongo kuhusu Lisa.
Yeye alifanya hivyo.
Kiupande wake sasa ndo mfuate Lisa umuulize kwa nini.
Tunataka tujue kwa sababu tupo na wewe hapa.
Amie wewe unaviona tu hivyo, mimi na pass. Unajua mtu mwenye matunda sometimes haogopi kupigwa mawe, right?
Mara sijui nguo nini vitu vyote hivyo.
Acha apigwe. To be honest, me, as I said, sijawahi kurusha dongo lolote lile kuhusu Lisa, and I'm not ready to talk about it right now.
Na kwa kukaa kwako kimya kunadhihirisha kwamba labda ni kweli nini mlikuwa mnagombania mwanaume.
I want her to keep going. Nawe mwanaume sijui mwanaume gani mwenye nikapigania na Lisa. Maana that's my little sister, so siwezi nikashani mwanaume.
Alafu Anasema kwamba yeye ni mzuri sana kuliko wewe na ndio maana akakunyakua mwanaume.
Ah ah. Akiwa kidanganyi, aje hapa ikae hapa afu tuangalie mzuri nani.
Au sio?
Yeah.
Wewe mzuri zaidi yake.
Sijasema mimi ni mzuri ama ni nini, but let her come, face to face, let's meet. Kisha wengine watangaza sema, "Ah, God damn it, that one is beautiful."
Alright. So okay, kuna ile ambayo Nelly alikuwa anafanya challenge kuhusiana na wanawake, ile anaweka wanawake nani nani piskali nini na nini. Sikubahatika kukuona pale na ulisema mambo mengi kwamba wana kama vile wanawachukulia poa wa miss, yani kwa kifupi miss, yes.
Wanawake pisikali ama wamisi? Mimi sikutaka kuingia kwenye ile challenge, but kuna wadogo zangu ambao nili represent.
Nani?
Yani walini represent, kuna wadogo zangu ambao walipostiwa kwa niaba yangu mimi. So me, I feel like right now time yangu ya kuingia kwenye vile vitu vya kupimishana, like who's this, who's that, who's beautiful, who's miss, ilishapita.
Au sio?
Yeah, so right now me, I'm just here as a promoter.
Promoter. Una promote vitu gani labda?
Me, I'm a promoter, official promoter. Check my page, check my work. I'm a promoter. Everybody knows about it. So, itabidi kwa kupromote.
Okay.
Na promote. Yani unajua hata nikiona hata demu mkali, ah, nashtua Nelly, vipi mwanangu, no?
Yeah.
Do you see that?
Okay.
Yeah.
Alright. Okay, nilijaribu kufanya interview na K-Light vile vile nikamuulizia kuhusiana na upande wako.
Okay.
Kuhusiana na upande wako. Akasema kwamba wewe naye mlichezeana. Yaani sio kwamba mlikuwa na mpango wa kuoana wala nini. Yaani wenyewe kazi yenu ilikuwa ni kuchezeana tu, mlikuwa kuchezeana akili. Hilo swala unaweza kaliongeleaje?
Mbona mimi sikuona hiyo interview?
Nilifanya naye.
Ila sijaiona.
Ndio ndivyo alivyosema.
Do you have any clip? Let's hear about it.
Labda ukifuatilia kwenye page ya Kaka Jambazi ipo.
Kwana maana kuchezeana nini?
Ndio hivyo sasa, nyinyi wewe na K-Light mnajua, unajua.
No, maana kuchezeana.
Eh?
Mimi sijui maana kuchezeana, to be honest. Ningekuwa najua ningejibu.
Haujui maana ya kuchezeana.
No.
Au sio? Okay, ulisema kwamba umeishi single karibia miaka 7, sijui. Ushawahi kuongea hilo swala kwamba umekaa kwenye usingle miaka 7.
Nearly reach 8.
Sasa Avril, mara papo tumekuona na Avril Simba. Na sasa hivi ndio imekuwa habari gumzo mitandaoni kuhusiana na wewe na Avril Simba. Hivi umehisi kwamba Avril Simba ndio mwanaume sahihi wa wewe kukuwa naye sasa kwenye mahusiano kwa sababu umekaa muda mrefu sana kuwa single?
100%.
100%. Nini ambacho umekiona kwa Avril Simba na vijana wengi, nafikiri kwenye DM yako vijana wengi wanaku?
A lot.
So kwa Avril Simba nini ambacho umekiona?
First of all, he's handsome, tall. Plus, he knows how to treat a woman. Yani anajua siku treat mwanamke wake. So,
Okay. Watu wengi na maswali mengi ni kwamba wewe na Avril Simba, Simba kama la Simba, mmekutana wapi first of all?
oh, kutana na Avril. I don't know. I guess it was on social media.
Social media, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna sehemu gani labda?
Instagram. Instagram.
Instagram. Na kati ya wewe na yeye nani alianza kumDM mwenzie?
Alice Leiden.
Yeye ndo alianza. Kwa ulivyoona text ya Avril Simba tu, hebu tufungukie kabisa. Ulivyoona text ya Avril Simba hii hapa simu crack, ilikuwaje? Mambo vipi ya Avril Simba?
Unajua kama vile mwanamke, right? Ukitestiwa, especially me, my account. Niliendaka kwenye request nikaona, oh God damn it, Avril. So I opened the message, I was like, hey. Then we start talking.
Mkaanza kuongea nini?
Tukaanza kuongea nini?
Nataka tujue
I remember the first thing he said, yani alinisalimia, then the one thing he was like, ooh, God damn it, uko mzuri, I like your tattoo.
Oh, kumbe alipenda na tattoo yako. Avril Simba inaonekana anapenda sana watu wenye kuchora tattoo bana. Kwa hiyo alianza kupenda tattoo kwako kabisa.
No, alisema, oh my God, like you're so beautiful, I like your tattoo.
Na tattoo ipi ambayo, kwa sababu kuna tattoo nyingi ambazo uko nazo hapa. Ipi ambayo aliona zaidi sana akaipenda?
I guess ilikuwa hapa mguuni. Kwa sababu ya there's a video natumaga for it.
Hapa mguu. Oh, kumbe.
Yeah.
Wow, Avril Simba. Simba la Masimba. Okay, Avril Simba ulisema kwamba alipenda tattoo yako ya kwenye mguu. Sasa hiyo tattoo vipi alionaje?
Oh, fatana na there was the video that I posted.
Okay, na wewe na Avril Simba mlianza kutongozana muda gani? Kwa sababu Avril Simba hapo Miezi au wiki kama 3 au 4 ambazo zilizopita alikuwa kwenye mahusiano na Faima. Kwa upande wako ilikuwaje mpaka ukakutana na Avril na wakati?
Na mimi leo kwa kusema eti alikuwa kwenye mahusiano sijui kikweli nilimmeet iko 2, alikuwa na 2 month yupo single. So about being in a relationship, I don't know about it.
Alikuwa 2 months yupo single.
Yeah.
Kabisa unamwamini huyo jamaa?
Yeah.
So kuhusiana na Avril Simba, kwa sababu ni gumzo sasa hivi mitandaoni na watu wengine wanasema labda hao umefanya kwa ajili ya kumkomesha mwanamke fulani Faima nini. Kuhusiana na hilo swala unaliongeleaje?
Mimi nimkomeshe mwanamke? Mimi wale dem sikuwa kwanza namjua, ninikia kujua baadaye. Sana anza kudate na boyfriend wangu ndo nikafika na sasa kusikia watu wanasema eti ni ex wake na ex wake, ndo video zikaanza kuvuma, messages, ba sikujua.
Ukujua. Kwa kuna skendo nyingine ambayo ili trend ya Avril Simba, kipindi ushakuwa naye kwenye mahusiano sasa hivi tukaanza kuona video clip, ikaonesha Avril Simba akiwa na mtext mmoja mtoto wa kike hivi ambaye anaitwa Natasha kwenye mitandao ya kijamii. Ile video nidi ana text. Ile video ulivyoiona kwa mara ya kwanza ilikuwaje wewe na Avril Simba, kwa sababu kwa muda huo mlikuwa mshakuwa kwenye mahusiano?
No, like to be honest, ile video niliona ilinishoki kidogo, basi niliangalia dates, I was like this is old. Then after baadaye nikakuja kurealize there is people, yani kuko watu wanako behind everything, wanataka ni waanze kuvusha vushisha past yake ili tuachane.
Ili muachane. Kwa watu ambao wanataka muachane unaweza kuambia nini?
Yeah. Watasubiri sana.
Watasubiri sana.
Yeah.
Nafikiri mnasikia. Kwa wale ambao mna wivu wa kimaendeleo, sijui mna nini nini, kama mnasubiri waachane, hawawezi kuachana. Hawawezi kuachana. So Avril ya kipindi na kutongoza, ulikuwa upo single, ulikuwa upo kwenye mahusiano?
Nilikuwa niko single.
Ulikuwa upo single. Ndio hiyo miaka 7 uliyosema.
Nilikuwa nishafikisha 8.
8.
Yeah, 8 years.
Na uliwezaje kumaintain, yani kukaa single kwa miaka 8? Miaka 8 ni mingi sana kwa mwanamke mzuri kama wewe ambaye kila kijana akikuona anavutiwa na wewe.
Yeah. I was just focusing. Nilikuwa tuna focus na kazi na ingine tu maisha tu.
Sasa kwa K-Light ilikuwaje mkakuwa naye kwenye mahusiano wakati umesema kwamba miaka 8?
Kuna mahusiano hapo, kuna si ndio kuchezeana kule kwa ambao ulisema?
Kwa hiyo ina maana mlikuwa mnachezeana, sio mahusiano ambayo
Yeah. According to his words. But he better, yani lazima clear that because mimi sijasikia. Labda ningekuwa nimesikia hicho kipande anasema vile, ninge clear something too, but sijasikia, so I'm okay.
sasa hiyo 8 years na wakati tupo kwenye mahusiano na K-Light, mbona kama inakuwa haiendani?
Inaendana.
How?
Kufuatana na mahusiano yetu mimi na yeye alikuwa kivipi?
Mahusiano yenu ilikuwa kivipi?
Alikuwa kivipi? Kamuulize. You go and ask him, then he will tell you. You know, kuna yale mahusiano. There is a difference between yani hookups, serious relationship, afu na kikazi.
Sasa ya kwenu ilikuwaje? Kwa sababu mnaitana ma ex unajua. Kwenye nyimbo yake kutaja kwamba ex wake pale. Kuna nyimbo yake ex sinishamgonga.
No comment. I don't want to talk about that today.
Hamna watu wanataka kujua kwa sababu yeye alifunguka bwana. Mwamba alifunguka, tumuulize wewe hujasikia, lakini ndio hivyo alifunguka Mwamba akasema kwamba wewe ni ex wake na kitu kama hiko, na mlichezeana.
Sasa mbona mimi sijasikia?
Yeah, mlichezeana.
Yani alinichezea yeye ama mimi nikiwaza mimi ndo nimemchezea. Maana mimi ndo nime give up, mimi ndo nimeacha. Mimi sijaachwa.
Wewe ndio umemwacha yeye.
Hadi sasa hivi sijaachwa bro.
Lakini kuzile DM nini akutext labda jamaa akutaka kutoka mrudiane.
Mbona ana test tu. Kawaida.
Okay. Mi nimeona hapa Nelly kwenye mitandao yake ya kijamii aliposti akasema kwamba wewe ni kama shangazi yake na Avril Simba. Wewe ni kama shangazi yake. Hivi tuongelee kwanza kuhusiana na age ya wewe na Avril Simba, nani mkubwa zaidi ya mwenzake?
Nani mkubwa? Just 1 year apart.
Nani anamzidi mwenzie?
Me?
Wewe ndio mnamzidi.
Yeah, niko just 1 year apart.
Kwa hilo swala likukati labda kwa kuona kwamba umemzidi Amri Avril Simba.
No, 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 bro. Unajua like age is just a number, na tena kwenye mahusiano sana sana yani sijui in this generation we don't look about age. Unajua sio kama age. Angalia Zari, Zari siko na boyfriend wake pale. What about Mama Diamond? Yani you look people, people, people. Na especially watu wanawajui like unakia kuta hata mwazazi wetu ni ile tu la Kiafrika vile unakia kuta mama, kuna mzazi yani watu wanazidiana miaka. So age is just a number. Me being old Sijala. As long as I'm enjoying love.
Alright. So watu wanasema kwamba labda unatumia nguvu sana kupromote mapenzi yako na Avril, yani inamaanisha kwamba wewe unajipendekeza sana kwa Avril na sio kwamba Avril ndo anajipendekeza kwako. Kusema hilo swala watu ndo wanaongea ongea. Unaweza kuwaambia nini?
Ah, yeah. Mr. Mingo, wewe tena. Hakuna mimi si promote. Maana ningekuwa na promote ningekuwa na post kila siku. Aha.
Vipi Avril, lakini tuambie kwanza kuhusiana na Avril. Avril ni mwanaume wa aina gani ukiona kwenye mahusiano, kwa sababu kuna vibinti vitu vingine vinamvizia vizia, labda ukiachana naye wachukue nafasi.
Hapo sasa kumuvizia inabidi wawe tu vipofu. They will never get that back. But you know, Avril is a good guy. He's good, he's chill. Ko chill sana afu ni mwanaume mwenye he's like hata mkiwa kwenye mahusiano, you know, he advice too much na kwa advice, unajua vitu vingine ukifanya hivi, you know. That's the kind of guy every girl wants.
Okay, kuhusiana na ndoa sasa tunataka tujue kuhusiana na upande wa ndoa kwa sababu unajua kukaa kwenye mahusiano, ushakaa kwenye mahusiano mengi sana. Sasa hivi Avril inatakiwa awe na mwanamke sasa ndani jiko kama unavyojua. Kwenye hilo swala la ndoa sasa unapangia nini wewe na Avril kuhusiana na kuoana?
And to be honest, hatuko ready sasa hivi.
Hamko ready sasa hivi?
Kindoana.
Kwa nini hampo ready sasa hivi?
Maana you know me, I have my career, he has his career, we still yani tuna fix fix. Hadi sio tani tu get on that point, then marriage will come.
Au hofi labda vijana vijana nini kama mimi ni mabinti binti hao kumchukua kwako?
Ndahofia nini afu na mimi naishi na mume wangu kabisa. Yani niko na mume ndani.
Au kumbe unaishi naye ndani?
Kawaida.
Hewa, kwa umehamia mpaka kwa Avril nini au yeye kahamia kwako?
Kentucky ni kwetu. I'm from Arizona, right?
Ah, si unaweza kuwa labda umesha kujaga hapa kitambo unaishi hapa kimya kimya hatujui.
Aha. Yeah, naishi hapa kimya kimya.
Oh.
Yeah.
Ah, kumbe msilolijua ni kwamba Avril sasa hivi anaishi na Miss Arizona bana. Wanaishi ndani sasa hivi. Kumbe Avril kama amewaoa hivi eti. Eh? Avril, kumbe Avril amekuoa sasa hivi. Mtuambie kwanza, mtuweke bayana. Kwa sababu kuishi na mwanaume ni kama vile mmeoana hivi. Kwa Avril na wewe kabisa ni wachumba au tayari mshaoana kimya kimya?
Sio kuoana na sio we just live together. We live together. Yani tunaishi pamoja.
Sasa
Ba kuoana na hatushaoana yet.
Kwa, vipi kuhusiana na wazazi labda wa Avril, ndugu zake hao wanakufahamia labda?
No comment.
No comment. Sasa kwa nini no comment? Watu wanataka kujua mashabiki wa Avril.
No comment. Yeah.
Okay, labda tutarajie kukuona kwenye video fulani ya Avril labda ukiwa unahusika mle kama video vixen?
As a girlfriend, no.
Hapana.
Mapenzi yetu sio kazi. Ndaamua lazima nimtafute mwingine mwanamke ambaye atakuwa kwenye video ila sio mimi. Yaani mimi ani promote. Ingekuwa anani promote yani ngingi. Ba hani promote.
Okay, so itakuwaje labda ukiwa unamuona Avril anamshika mwana, kwa sababu nasikia kwamba una wivu sana wewe. So itakuwaje ukimwona Avril yupo kule anashika shika mtoto wa kike nini?
Nitamsupport, tutashika wote.
Eh? Sasa utaharibu video.
Aha. Amna.
Mtakaje video? Sasa itakuwaje Avril anashika mtoto wa kike afu wewe utakuwa uko pale?
No, that's normal. Unajua like kuna mapenzi afu kuna kazi. Hiyo ni kazi yake. So siwezi nikambania kama ya, kabisa kama inaruhusiwa that part atashika ama atakisi. He's free to do it. As long as we getting money. Yani tupate hela kwanza. Hii hela zitakuja kweli baby. Ukishika kweli tutapata hela.
Okay.
Fresh ya. Ni kawaida.
Kuhusiana na swala la kumanage, labda hujapangilia kuwa manager wake?
Mimi ni mwanamke. He has his manager. Yuko na management yake, but when it comes to my side I play as a girlfriend. Now when it comes to work, yeah, na manage, but he has his own management.
Okay. Naona mambo ni mengi sana. Watu mnasikia Miss Arizona anazidi kufunguka mambo mengi kuhusiana na Avril Simba. Kwa wale ambao mnatarajia labda waachane, imekula kwenu au sio?
Yep.
Unaweza kuambia nini labda watu ambao wanaangalia mapenzi yenu, kwa washauri kuhusiana na mapenzi, kwa sababu kuna watu wengine labda ambao ni wapya wapya kwenye mahusiano wanataka kujua kuhusiana na nyie, watu maarufu, unajua watu ambao wanajulikana. Unaweza kuwashauri nini labda watu ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano?
In my relationship nahitaji maadui yani wawe wengi. Sasa hivi hawatoshi, unajua. So waongezeke ongezeke tu. Itatupatia nguvu sisi to keep falling in love each day.
Okay, wewe ni mtu ambaye ulikuwa kwenye mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi uko kwenye mitandao ya kijamii. Kitu gani ambacho kishawahi kukukwaza sana baada ya kuona vitu kwenye mitandao ya kijamii? Kitu gani ambacho unakumbuka kabisa kilikukwaza sana kwa hizi post za watu?
To be honest, mi kitu ambacho kinakuwa kinaniuma ni mwanamke Yani mwanamke unakuja na comment bullshit kwa sababu yani juu ya mwanamke mwingine. That thing hurt, unajua? Yani kuna watu ambao hawaelewagi like there is a life, the maisha ya mtu ya kawaida, afu kuna social media.
Ndio.
Afu unakuta tu mdada tu kule kule ajui yani njia za mwenzake anapitia emo, hajui kwa nini fulani amepostiwa, anakuja tu ana comment tu bullshit. Mimi kila kitu kinaniumaga sana tu.
Alright.
But before it used to be too much, but sasa hivi I am okay.
Yeah. Asa naona siku hizi una manage sana hata kupost post au ndo kazi ya Avril baba na kata na post post sana ni.
Mwanamume wangu apendagi ni posti posti ujinga ama ni comment comment ujinga.
Okay. Hivi kwa baada ya kuingia kwenye mahusiano na Avril Simba, vitu gani vingi ambavyo alikukataza sana usio unavifanya?
Vingi.
Kwa vitu hivyo unavitekeleza au ndo hivyo tena umeshazoea nini maisha?
I like kama nimenikataza vitu vikumi, sasa hivi nimeacha nane, kuna baki tu viwili and I'm working on it.
Oh, wow.
Yeah.
Naona mapenzi yako vizuri sana bana. Mapenzi yako serious kweli kweli. Mtoto wa kike anazidi kufunguka kuhusiana na Avril. So kuhusiana na baada ya nyie kutangaza sasa mahusiano public in public, watu wakaona zile comment za watu ulizipokeaje baada ya kuona watu wanasema oh, huyu ni kama dada yake, wengine huyu ni kama mama yake, huyu hapa wako wanaendana wanapendana vipi? Hizo comment zilikuingiaje?
Kwanza to be honest, sisi hatukupromote mapenzi yetu, ama sisi hatukutia mapenzi yetu on public. Tulijikuta tu tushakuwa public.
Okay. So kuhusiana na Nelly wangu, ni mtu ambaye huwaga anapost sana content za watu nini, na nafikiri ni mmoja wa watu ambao aliposti hiyo kitu. Nelly unamchukuliaje kwanza?
Nelly tabaki kuwa tu kubwa la maadui. There is nothing.
Watu wanadai labda mna bifu bifu nini wewe na Nelly za ndani kwa ndani.
Mimi na Nelly kwa na bifu. Utamtilia Nelly bifu kweli utamuweza? No.
Au
No.
kweli?
No.
Okay. Avril Simba ameshaachia nyimbo nyingi sana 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 sana. Nyimbo gani ambayo unaipendaga sana kwake?
On Jayo.
Jayo.
Yeah.
Kwa nini Jayo? Na wakati kwenye hiyo Jayo ndo kuna neno Faima huko.
Mi nilianza kupenda Jayo, it was like I guess one year ago. Nilikuwa niko kwenye gari na kazini wangu Mishu. Mishu akawa na play ile nyimbo, nikamwambia, "Oh, the song is good. Unajua nini? Nipe jina si download." Nika download. So vile vingine waseme kuna hiyo jina Faima. Sijui. Sijui. Nimependa nyimbo kama nyimbo.
Kweli.
Yeah.
Kumbe unapenda nyimbo ya Jayo.
Yeah, Jayo.
Unaweza kutuimbia kidogo kusema, unaweza kutuimbia kidogo nyimbo ya Jayo kama unaijua.
Jayo, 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 Faima, Jayo, Jayo, Jayo.
Yo, nafikiri mnasikia. Jayo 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 Faima.
Yeah.
Kwa ndo nyimbo ambayo inakukosha sana.
That's my first song. Ambayo nilimjua, nimjua Echo. So yeah.
Oh, wow. Okay, sawa. Unaweza kuambia nini labda mashabiki ambao wanakufuatilia kwa Kaka Jambazi TV?
Oh, hey guys, I love you, but mwache kuwa mnahiti mtu mpaka mnamkwaza.
Eti?
Hey, wache wivu.
Kwa wivu gani ambao unaongelea labda?
Hey, watu wa social media wale ni yani wana wivu, wache tu wivu na wajipoze poze machungu tu, ndio hivyo tena.
Wajipoze wachongo.
Yeah.
Kwa kuhusiana na wale ambao wanasema kwamba sasa hivi mapenzi yenu haya vina muda basi, kuna wale ambao wanaongea vina muda basi wataachana tu hawa. Unawaambia nini?
Waambie wasubiri soon, kama waje kwenye harusi walete gifts, wataleta diaper kwenye baby shower.
Hewa.
Yeah.
Au sijakuwa sasa hivi mjamzito nini? Sio tuko kimya kimya nini?
No, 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 no. No, we're working on something right now. So, tuko sawa.
Hewa, guys, nafikiri mnasikia hapo. Okay, so kwa mashabiki wa Kaka Jambazi pia unaweza kuambia nini?
We love you guys.
Huyu hapa ni Miss Arizona, na leo ni mara yake ya kwanza kabisa. Nilianza kumtafuta kwa muda mrefu sana nifanye naye exclusive, lakini leo nimembahatisha. Nimembahatisha akiwa na Shemela bwana. Shemeji wetu wa kimataifa. So ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 GGG 3. Sina la ziada. Chao chao.